الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulisoma darsa iliyopita a'dhamu ma naha Allahu anhu, jambo kubwa alilolikataza Allah subhanahu wa ta'ala ni ushirikina. Tukaelezea aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinazokataza ushirikina, na pia tumetaja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazokataza ushirikina na kwamba ndiyo dhambi kubwa aliyoitahadharisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Sheikh al-Islam rahimahullah, wa a'dhamu ma naha anhu ash-shirk wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu. Jambo kubwa alilolikataza Allah ni ushirikina, halafu akaelezea ni upi ushirikina, faqal wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, ni kumwabudu asiyekuwa yeye pamoja na yeye Allah, ni kumwabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadha ta'rifu shirki, hii ndiyo taarifu ya shirki. Huwa da'watu ghairihi ma'a, ni kumwabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah. Bimaana an yusrafa shay'un min al-ibada lighairi Allah, ni kufanywa jambo katika ibada kufanyiwa asiyekuwa Allah. An yusrafa shay'un min al-ibada lighairi Allah, ni kufanywa jambo lolote katika ibada kufanyiwa asiyekuwa Allah. Ibada yoyote ambayo anafanyiwa Allah ikifanyiwa asiyekuwa Allah, huo ni ushirikina. Ibada yoyote katika ibada ambazo anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala akifanyiwa asiyekuwa Allah, huo ndio ushirikina mkubwa. Min malakin min almalaika, akifanyiwa malaika katika malaika wa Allah, au nabii min alanbiya, au mtume yoyote katika mitume, au salihin min salihin, au mwema katika watu wema, au baniyatin min albunayat, au njia yoyote ya upotofu katika njia za upotofu. Bunayat ni zile njia panda. Au ghairi dhalika min kulli almakhluqat, au vinginevyo katika viumbwa vyote. Faman sarafa shay'an min alibadati lighairi llah fahadha huwa a'dhamu ma naha Allahu anhu, mwenye kufanya jambo lolote katika ibada akamfanyia asiyekuwa Allah, hili ndiyo jambo kubwa alilolikataza Allah. Hadha huwa shirk, huu ndiyo ushirikina. Kwa hiyo ibada yoyote ambayo anastahiki kufanyiwa Allah, mtu akimfanyia kitu kingine asiyekuwa Allah, hapo amefanya ushirikina, iwe ni sala, iwe ni dua. Fa'rifu tafsira at-tauhid wa tafsira shirki, kwa jueni tafsiri ya tauhid na tafsiri ya ushirikina. Lianna hunaka minan nas man yufassiru at-tauhid bighairi tafsirihi wa man yufassiru ash-shirka bighairi tafsiri. Nasema jueni tafsiri ya tauhid na tafsiri ya ushirikina, kwani kuna watu wanaotafsiri tauhidi kwa isiyo kwa tafsiri yake, pia wanaofasiri ushirikina bighairi tafsirihi, kwa isiyokuwa tafsiri yake.
Yaqul minan nasi man yaqulu inna shirka huwa shirku fil hakimiyya, kuna katika watu wanaosema shirki ni kufanya ushirikina katika hakimia, katika hukumu, kwamba hukumu, hakuna hukumu isipokuwa hukumu ya Quran na Sunna, hakuna hukumu isipokuwa hukumu ya Quran. Hii ndio maana ya kusema kwao inna shirka huwa shirku fil hakimiyya. Wa hadha dhahara al'an ma'a al-asaf al-hukmu bighairi ma anzala Allah naw'un min anwa'i shirki yusamma shirka at-ta'a. Asema hii imedhihiri hivi sasa pamoja na masikitiko kwamba kwa hukumu kwa asivyoteremsha Allah ni moja katika sampuli za ushirikina, inaitwa ushirikina wa taa. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, la shakka anna ta'ata al-makhluq fi tahlili ma harrama Allah au tahrimi ma ahalla Allah hadha naw'un min ash-shirki. Hapana shaka kwamba kumtii kiumbe katika kuhalalisha aliloharamisha Allah au kuharamisha alilolihalalisha Allah, hii ni moja katika sampuli za ushirikina. Lakin hunaka ma huwa a'dhamu minhu, lakini kuna jambo kubwa kuliko hilo, wa huwa ibadatu ghairi llah, ni kumwabudu asiyekuwa Allah, bidhabhi, kwa kumchinjia, wanadhiri, na kumwekea nadhiri, watawaf, na kufanya tawaf, walistighatha, na kutaka kuokolewa na hicho kiumbe. Sasa wanasema hao wanaodai kwamba ashirku fil hakimia ni kwamba kiongozi asipohukumu kwa sheria ya Allah tayari ni mshirikina, amefanya shirki katika hakimia au shirki katika taa. Sasa Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah asema hakuna shaka kwamba kumtii kiumbe katika kuhalalisha aliloharamisha Allah au kuharamisha alilohalalisha Allah, hii ni moja katika sampuli ya ushirikina, hakuna shaka hivyo. Lakin hunaka ma huwa a'dhamu minhu, lakini kuna jambo kubwa kuliko hilo, wa huwa ibadatu ghairi llah, ni kumwabudu asiyekuwa Allah, bidhabhi, kwa kuchinja, wanadhiri, na kuweka nadhiri, watawaf, na kutufu, walistighatha, na kutaka kuokolewa na hicho kiumbe. Huu ni ushirikina mkubwa zaidi, kwa sababu alhukmu bighairi ma anzala Allah, ikiwa ni kwa sababu ya hawa, mtu haambii kwamba ni kafiri yule hakim Muislamu, lakini hakuhukumu bighairi, yani kahukumu bighairi ma anzala Allah, ikiwa ni kwa hawa za nafsi yake, huyo haambiwi ni kafiri, haambiwi amekufuru wala mshirikina. Ikiwa ataitakidi kwamba sheria ya Allah haifai, hapo ndio amekufuru. Lakini anahukumu bighairi ma anzala Allah kwa sababu ya kupenda ulimwengu, kwa sababu ya kuogopa asije akaondolewa katika utawala au madaraka, hii haambiwi mtu ni kafiri au ni mshirikina. Naam, amefanya madhambi makubwa, lakini haambiwi kwamba ni kafiri, kama ilivyo katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema hadha shirkun duna shirkin, ni ushirikina mdogo. Si kwamba moja kwa moja asiye hukumu kwa kitabu cha Allah moja kwa moja ni kafiri. Makhawarij ndio wanaosema hivyo, makhawarij ndio wanaokufurisha, lakini wengi wanaohukumu bighairi ma anzala Allah ni kwa sababu ya hawa za nafsi zao na kwa sababu ya kupenda ule utawala na madaraka, asije akaondolewa. Sasa hii hatii katika ukafiri. Yakulu Sheikh hafidhahullah, falwajibu An yuhdhara min ashirki kullihi la yukhadhu minhu, wajib ni kutahadhari na ushirikina wote, usichukuliwe ushirikina. Wayutrak ma huwa a'dhamu wa akhtaru minhu, na ukawachwa au likawachwa jambo ambalo ni kubwa zaidi na hatari zaidi kuliko hilo. Fala yufassaru shirku biannahu shirku alhakimiyya faqat au shirku as-siyasi, haifasiriwi shirki kwamba ni shirki ya hakimia ya hukumu tu au ushirikina wa siasa. Wayaqulun ashirku bilquburi hadha shirkun sadhijun ay hayyinun, kufanya shirki makaburini ni ushirikina mwepesi. Hadhihi jaraatun ala Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni kufanya ujasiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashirku a'dhamu ma naha Allahu anhu, shirki ndiyo jambo kubwa alilolikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, ni kumuomba au kumwabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah. Hadha huwa shirki, hii ndiyo shirki. Kwa hiyo kufanya ushirikina makaburini sio ushirikina mdogo wala sio mwepesi, ni ushirikina mkubwa. Wa minhum man yaqul ashirku huwa mahabbatu dunya, shirki ni kupenda dunia, wa mahabbatu almal, na kupenda mali. Kuna wanaosema hivyo. Kwa hiyo hii ndiyo kufasiri ushirikina bighairi tafsirihi, kwa isiyo kwa tafsiri yake, kwamba ashirku huwa mahabbatu dunya wa mahabbatu almal, shirki ni kupenda dunia na kupenda mali. Almalu ja'alahu Allahu mahbuban hubban tabi'iyan. Yaqulu Sheikh Al-Fauzan, mali Allah ameijalia ni kitu kinachopendwa mapenzi ya kitabia. Hakuna anayechukia mali, kila mtu anapenda mali kwa tabia ya mwanadamu. Qala ta'ala, watuhibbuna almala hubban jamma, na mnayapenda mali mapenzi mengi. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, hakika mwanadamu kwa kupenda mali anapenda sana. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum ila qawlihi ahabba ilaykum, qala ahabba ilaykum ma unkiru alayhim annahum yuhibbunahu, lakin unkiru alayhim annahum yuqaddimuna mahabbatahu ala mahabbati llah, au ma ankara alayhim, ma ankara alayhim annahum yuhibbunahu. Allah hakuwakataza kwamba wao wanapenda mali, lakini amewakataza kwamba wao wanatanguliza kupenda mali kuliko kumpenda Allah. Hili ndio analikataa kwao. Ma ankara alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala, ma ankara alaihim annahum yuhibbunahu, lakin ankara alaihim annahum yuqaddimuna mahabbatahu ala mahabbati llah. Hakukataza kwamba wao wanapenda mali, lakini amewakataza kwamba wanatanguliza kupenda mali kuliko kumpenda Allah. Kwa hiyo mahabbatul mali laysat shirkan, kupenda mali sio ushirikina. Lianna hadhihi mahabbatun tabi'iyya, sababu kupenda mali ni mapenzi ya kitabia. Annasu yahtajuna ila almal wa yuhibbunahu, watu wanapenda mali, wanahitajia mali na wanayapenda. Kwa hiyo mahabbatul mali laysat shirkan, kupenda mali sio ushirikina. Liannahu min mahabbati almanafi' allati yantafi'u biha alinsan, sababu kupenda mali ni kupenda manufaa anayonufaika mtu.
Kwa tafsiri hiyo ni tafsiri ya makosa, kwamba ushirikina ni kupenda mali au ushirikina ni kupenda dunia. Hii ni tafsiri ya makosa. Au ushirikina ni shirkul hakimia. Zote hizi ni tafsiri za makosa za shirki. Yaqul lakin haulai alladhina yaquluna hadhihi almaqalat imma annahum juhalun lam yata'allamu at-tauhid wash-shirk, wa imma annahum mu'riduna yuriduna sarfa an-nasi an hadhihi al-haqa'iq ila ashya'a hum yuridunaha. Anasema lakini hao wanaosema maneno haya ya kufasiri ushirikina bighairi tafsirihi, ima ni wajinga hawajasoma tauhidi na ushirikina, na ima ni mu'ridun, wenye kupuuza, wanataka kuwaondoa watu na hizi na hakika ya vitu hivi, kuwapeleka kwenye mambo wanaoyakusudia wao na wanaoyataka wao, wa maariba yuridunaha, na malengo wanaoyakusudia wao. Wallahu a'lamu bil maqasid, na Allah anajua zaidi makusudio. Lakini hawa wanaotafasiri shirki bighairi tafsirihi, hawa wanaosema maneno haya kwamba ushirikina ni kupenda mali, ushirikina ni kupenda dunia, ushirikina ni shirkul hakimia, ima ni wajinga hawajasoma tauhidi na ushirikina, wa imma annahum mu'ridun, na ima ni wapuuzaji, yuriduna sarfa nnas an hadhihi alhaqaiqi ila ashyaa hum yuridunaha wa maariba yuridunaha, wanataka kuwapondoa watu, kuwaondoa watu na hakika hizi za vitu hivi, kuwapeleka kwenye mambo mengine wanaoyakusudia wao na makusudio mengine wanaoyataka wao, wa maarib, na makusudio mengine yuridunaha, wanaoyataka. Wallahu a'lam bil maqasid, Allah anajua zaidi makusudio hayo. Yaqulu Sheikh, almuhim anna hadha laysa huwa shirki, hii sio ushirikina, hiyo ya kupenda mali, kupenda dunia, sio ushirikina. Ashirku huwa da'watu ghairi llahi ma'ahu, ushirikina ni kumwabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah, au sarfu shay'in min anwa'i al-ibada lighairi llah, au kufanya lolote, sampuli yoyote katika sampuli ya ibada za ibada kumfanyia asiyekuwa Allah. Jambo lolote katika ibada ukimfanyia asiyekuwa Allah, huo ndio ushirikina. Kadhabhi wanadhri waddua walistighatha walisti'ana waliltija walkhawf warraja wa ghairi dhalik. Kuchinja, mtu anamchinjia asiyekuwa Allah. Wanadhri, na kuweka nadhri, anamwekea nadhri mtu kiumbe kama yeye. Wadua, na dua, anamuomba kiumbe kama yeye, mambo ambayo hakuna anayoyaweza isipokuwa Allah. Kuomba inawezekana mtu akamuomba kiumbe mwenzake katika mambo ambayo anayaweza. Hii sio ushirikina, kwamba mtu amuomba mwenzake pesa, nipe shilingi 100, naomba shilingi 100. Hii si ushirikina. Lakini kumuomba jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, hapo sasa ndio ushirikina. Walistighatha, na istighatha, kutaka kuokolewa na asiyekuwa Allah kwa jambo ambalo hakuna anayeweza kukuokoa isipokuwa Allah. Walisti'ana, hivyo hivyo kutaka msaada, kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah kwa jambo ambalo hawezi akakusaidia isipokuwa Allah. Ama mambo ambayo Wanadamu wanaweza kukusaidia, haya sio ushirikina ukitaka msaada. Waliltijaa, na kumtegemea yeye Allah, walkhauf, na kuogopa, warraja, na kutaraji, wa ghairi dhalik, na mengineyo katika mambo ambayo ibada ambazo anafanyiwa Allah peke yake. Ukimfanyia kiumbe kama wewe, huo ndio ushirikina. Hadha huwa shirku alladhi huwa a'dhamu dhunub, hii ndiyo shirki ambayo ndiyo kubwa katika kuliko madhambi yote. Da'watu ghairihi ma'ahu subhanahu wa ta'ala, kumuomba asiyekuwa Allah pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna ad-du'a huwa a'dhamu anwa'i al-ibada, kwa sababu dua ndiyo sampuli kubwa ya ibada. Dua ndio kubwa katika sampuli za ibada, kama qala subhanahu wa ta'ala, lahu da'watul haqqi walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishay. Walladhina yad'una min dunihi, na wale wanaoabudu yani asiyekuwa Allah, la yastajibuna lahum bishay, hawawezi wakawajibu kwa jambo lolote. Wanaabudu vitu vingine badali ya Allah, hivyo vitu haviwezi vikawajibu lolote. Waqala ta'ala fad'u Allaha mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun, muombeni Allah hali ya kumtakasia yeye dini, walau kariha al-kafirun, wajapochukia makafiri. Faduau ghairi llahi huwa shirku alladhi haramahu Allahu wa rasuluhu. Kwa hiyo kumuomba asiyekuwa Allah ndiyo ushirikina aliyouharamisha Allah na mtume wake. Hii ndiyo taarifu sahihi ya shirki. Amma hadhihi aljuz'iyat allati yaj'alunaha hiya shirku falaysa kadhalik. Ama hizi juz'iyat, mambo haya waliyosema kwamba mahabbatu dunia ndio ushirikina, mahabbatu mal ndio ushirikina, ashirku fil hakimiyya ndio ushirikina, asema haya wanayajalia ni ushirikina, falaisa kadhalik, sio hivyo. Lakini yuqalu inna ba'daha juz'un min ashirki, lakini husemwa baadhi yake ni sehemu ya ushirikina, baadhi ya mambo haya ni sehemu ya ushirikina. Wa inna hunaka ma huwa akhtaru minhu wa ahammu minhu, lakini kuna mambo ambayo ni ya hatari zaidi kuliko hayo na ni muhimu zaidi kuliko hayo. Lianna shirka yatafawatu ba'dhuhu ashaddu min ba'd, sababu ushirikina unatofautiana, ushirikina unatofautiana, baadhi yake ni mkubwa kuliko baadhi nyingine, wal iyadhu billah. Wote ni ushirikina, lakini unatofautiana. Qawluhu wad-dalilu qawluhu ta'ala wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, mpwekesheni Allah na msimshirikishe naye kitu chochote. Yaqulu Sheikh Fauzan, qulna inna ad-dalila ala anna a'zama ma amara Allah bihi huwa at-tauhid qawluhu ta'ala wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Dalili ya kwamba jambo kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhid, dalili yake ni neno la Allah, wa'budu Allah, mpwekesheni Allah, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe naye kitu chochote. Thumma dhakara baqiyat alhuquq, kisha akataja haki nyingine zilizobakia. Tumeisoma aya hii kwa urefu katika darsa zilizopita. Fakaunuhu badaa bitawhid wannahi ani shirki hadha dalilun ala anna at-tauhida huwa a'zamu ma amara Allahu bihi. Kwa kuwa Allah ameanza kwa tauhid, wa'budu Allah, Ameanza kwa tauhid na kukataza ushirikina. Hii ni dalili kwamba tauhidi ndiyo jambo kubwa aliloliamrisha Allah, liannahu qala wa'budu Allah. Allah amesema wa'budu Allah, mpwekesheni Allah. Wa atba'ahu biqawlihi wala tushriku bihi shay'a, alafu amefuatisha amri hiyo kwa kusema wala tushriku bihi shay'a, msimshirikishe na yeye kitu chochote. Fahadha nahyun, hii ni kukataza. Fabadaa bil amri bitauhid wannahi ani shirki. Kwa hiyo Allah ameanza kuamrisha tauhid na kukataza ushirikina. Fadalla ala anna a'dhama ma amara Allahu bihi at-tauhid wa a'dhama ma naha anhu ash-shirk. Hii inafahamisha kwamba kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhid na kubwa alilolikataza Allah ni ushirikina. Lianna Allah bada bidhalik, kwa sababu Allah ameanza kwa hiyo tauhid. Wala yabda'u subhanahu illa bil ahammi fal ahammi, na haanzi subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa lile muhimu sana, kisha linalofuatia lile kwa umuhimu. Hadha wajhu dalala min al-aya, hii ndiyo wajhu dalala katika hiyo aya, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. Wajhu dalala ni upi? Ni kwamba fadalla ala anna a'dhama ma amara Allahu bihi at-tauhid wa a'dhama ma naha anhu ash-shirk. Hii ndiyo wajhu dalala. Kwa hiyo amefahamisha Allah kwamba kubwa aliloliamrisha Allah ni tauhid na kubwa alilolikataza na ushirikina ni ushirikina. Lianna Allah badaa bidhalik, sababu Allah ameanzia kuamrisha tauhid. Wala yabda'u subhanahu illa bil ahammi fal ahammi, haanzi subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa lile muhimu sana kisha linalofuatia hilo. Hadha wajhu dalala min al-aya, hii ndiyo wajhu dalala katika aya hiyo, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. الرسالة الرابعة الأصول الثلاثة التي تجب معرفتها, misingi mitatu ambayo ni wajibu kuijua. Qawluhu al-usulu jamu asli, aliposema al-aslu al-awwalu, msingi wa kwanza, maarifatullahi azza wa jal, ni kumjua Allah azza wa jal. Sheikh Al-Fauzan anafasiri al-aslu, yaqul al-usulu jamu asli, usul ni jami ya asli, wal aslu ma yubna alayhi ghayruhu, asli ni kile kitu ambacho hujengewa juu yake kitu kingine. Walfar'u ma yubna ala ghairihi, na far'i ni kile ambacho hujengwa juu ya kitu kingine, kile ndiyo far'i. Lakini asli ni kile kinachokuwa chini, ndiyo msingi. Msingi wa nyumba unaitwa asli, al-asas ndiyo asli. Kwa hiyo yubna alayhi ghairuhu, hujengwa juu yake kitu kingine, ndiyo msingi asli. Walfaru ma yubna ala ghairihi, fari ni kile kinachojengwa juu ya kingine. Hii ndiyo fari. Fahadhihi sumiyat bil usul liannaha yubna alaiha ghairuha min amri ddin. Hii imeitwa usul, misingi, kwa sababu hujengwa juu yake ghairuha, vitu vingine, min amri din, katika mambo ya dini. Falidhalik sumiyat usulan, kwa hivyo ndio imeitwa usul, liannaha yubna alaiha amru din, kwa sababu hujengwa juu yake mambo ya dini. Fakullu dini yaduru ala hadhihi alusuli thalatha, dini yote inazunguka juu ya hii misingi mitatu inayofuatia.
Kwa hiyo msingi wa kwanza, maarifatul abdi rabbahu, ni mtu kumjua Mola wake. Huu ndio msingi wa kwanza. Qauluhu maarifatul abdi rabbahu, yaqul rabbahu mansubun li'annahu maf'ulun li ma'rifa. Rabbahu ni mansub li'annahu maf'ulun li ma'rifa, sababu ni maf'ul wa hii ma'rifa. Li'anna al-masdara ma'rifa udhifa ila ismi al-fa'il al-'abdi, والمصدر إذا أضيف يعمل عمل فعله عند النحويين. Sababu masdar hii maarifa ni masdar, na masdar ikidhifishiwa ismul fa'il ambao ni al-abd, udhifa ila ismil fa'il, masdar imedhifishiwa, imetegemezewa ismul fa'il, na masdar ikitegemezewa kwenye ismul fa'il ya'malu amala fi'lihi inda an-nahwiyin, ile masdar itafanya amali ya fi'li yake kwa maulama wa nahwu. Falmasdaru huna udhifa, masdari hapa ambayo ni maarifa imetegemezewa abd, fayamalu amala alfi'li, kwa hiyo itafanya kazi ya fi'li yake. Fi'li yake ni ipi? Arifa. Maarifa, fi'li yake ni arifa. Kwa hiyo maarifa masdar ikitegemezewa, ikiwa imekuja ni mudhaf, hii itafanya kazi ya fi'li yake. Ndio maarifatul abdi rabbahu, ni mtu kumjua Mola wake. Kwa hiyo maarifa hapa ni masdar inafanya amala fi'lihi, falidhalika rabba mansub, amiluhu masdar. Masdar imedhifishiwa ismul fa'il, kwa hiyo hapa rabba ni mansubun ala almaf'uliyya, ni maf'ulun bihi wa hi ma'rifa. Aina alfa'il? Alabdi. Hii mudhafun ilayhi, abdi ndiyo fa'il, ni mtu kumjua Mola wake. Hadha fi nahwu, hadha fi nahwu. Qawluhu ma'rifatu al-abdi rabbahu, qawluhu wa dinahu wa nabiyahu ma'tufun alayhi, ay ala al-mansub. Hi wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, hi dinahu wa nabiyahu, hizi zote zimenasibishwa kuwa ni ma'tuf ala rabba, rabbahu wa dinahu wa nabiyahu, ni ma'tuf ala rabbahu. Hadha huwa ma'tufun alayhi ay ala almansub. Hadhihi usulu dini ijmalan, hii ndiyo misingi ya dini kwa jumla. Wasayati tafsiluha fi kalami Sheikh rahimahullah insha Allah, utakuja upambanuzi wake katika maneno ya Sheikh rahimahullah insha Allah. Lakini misingi ya dini ni hii mitatu: maarifatul abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ni mtu kumjua Mola wake na kujua dini yake na kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii Muhammadan imenasibishwa na nini? Na dinahu wa nabiyahu ni ma'tufun ala rabbahu, na hii Muhammadan imenasibishwa na nini? Kwa sababu gani? Limadha mansub Muhammadan? Nati ila nahwi qalilan. Nahwi yaingia kila mahali, yaingia katika fiqhi, katika aqida. Muhammadan hapa ni badali ya nabiyahu, wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, wa Muhammadan ni badal ya nabiyahu. طيب، نعود إلى العقيدة. لماذا خص هذه الأصول الثلاثة، أو لماذا خص هذه الأصول الثلاثة؟ Kwa nini amehusu Misingi hii mitatu, liannaha hiya alasasat lidini alislam, sababu hii ndiyo misingi ya dini ya Uislamu. Khassa hadhihi alusul althalatha liannaha hiya alasasatu lidini alislam, sababu ndiyo misingi ya dini ya Kiislamu. Waliannaha hiya almasailu allati yusalu anha alabdu hina yudau fi qabrihi, na kwa sababu masala haya ndiyo masala atakayoulizwa mtu wakati atapowekwa katika kaburi yake. Sheikhul Islam amehusu misingi hii mitatu, mtu kumjua Mola wake na kujua dini yake na kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii ndiyo misingi ya dini ya Kiislamu. Pili, kwa sababu masala haya ndiyo atakayoulizwa mtu wakati atakapowekwa katika kaburi yake. Lianna al-abda idha wudhi'a fi qabrihi wasuwi alayhi at-turabu wansarafa anhu an-nasu raji'ina ila ahlihim jaahu malakani fil qabri. Sababu mtu akishawekwa katika kabri yake, wasuwi alayhi turabu, na mchanga ukasawazishwa juu yake, wansarafa anhu nnasu, na watu wakamuondokea, rajiina ila ahlihim, hali ya kurudi kwa jamaa zao, jaahu malakani fil qabri, wanamjia malaika wawili katika kabri, fatuadu ruhuhu fi jasadihi, halafu roho yake inarudishwa katika mwili wake. Baada ya kuzikwa, watu wakishaondoka, ile roho yake inarudishwa katika mwili wake. Ndio kama ilivyokuja katika hadithi, anasikia sauti za miguu watu wakiondoka, yule maiti anasikia sauti zao, sababu ile roho inarudishwa mara tu baada ya kuzikwa. Kwa hiyo jaahu malakani fil qabri fatuadu ruhuhu fi jasadihi, roho yake inarudishwa katika mwili wake. Wa yahya hayatan barzakhiyya, na anakuwa hai uhai wa barzakh. Uhai wa barzakh. Barzakh ni pale kaburini, hayuko akhira wala hayuko ulimwenguni. Ile inaitwa hayat barzakhia. Mtu akiwa kaburini inaitwa kwamba ana hayat barzakhia baina al-akhira wa dunia, hayuko duniani wala hajafika akhira, yuko kaburini. Ule ni hayat barzakhia anaopewa pale. Laysat hayatan mithla hayati dunia, si uhai kama uhai wa ulimwengu, si uhai kama uhai wa ulimwengu. Hayatun Allahu a'lamu biha, ni uhai ambao Allah anaujua zaidi uhai huo, lakini si uhai kama uhai wa ulimwengu atakao anaopewa maiti baada ya kuzikwa. Fayujlisanihi fi qabrihi, wale malaika wawili wakishakuja pale, fayujlisanihi fi qabrihi, watamkalisha katika kabri yake. Silikuwa amelazwa, watamkalisha wale malaika watamkalisha yule maiti katika kabri yake. Fayaqulani lahu, watamwambia man rabbuka wa ma dinuk wa man nabiyuk, nani mola wako, ni ipi dini yako, ni nani mtume wako? Haya maswali matatu ndiyo atakayoulizwa kila mtu kaburini. Falmu'min yaqulu rabbi Allah wa dini alislam wa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam nabiyyi. Muislamu atasema mola wangu ni Allah, dini yangu ni Uislamu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wangu. Fayuqalu lahu, ataambiwa kaifa araft, umejuaje? Yaqulu, atasema qara'tu kitab Allah fadaraitu wa araftu, nilisoma kitabu cha Allah nikajua. Fayunadi munadin, atalingana mwenye kulingana katika malaika, atatoa sauti an sadaqa abdi, kwamba mja wangu amesema kweli. Faafrishuhu minal janna, mtandikieni peponi.
Waftahu lahu baban min aljanna, mfungulieni mlango wa pepo. Wayuwassau lahu fi qabrihi madda albasar, atakunjuliwa katika kabri yake upeo wa macho, yani urefu wa macho yanapofika macho yake ndipo kabri yake itakavyopanuliwa. Fayatihi min rihi aljanna wa ruhiha, itamjia harufu ya peponi na neema zake na starehe zake. Fayanzuru ila maskanihi fil janna, halafu ataangalia maskani yake peponi, ataiangalia tu. Fayaqulu, atasema Muislamu, ya rabbi aqimi saa, kama mahali pangu ni pale peponi, ya rabbi aqimi saa, e Mola wangu wa haki kisimamishe kiyama sasa. Hatta arjia ila ahli wa mali, ili nirudi kwa ahli zangu na mali yangu. Allahumma tawaffana mu'minin. Wa amma almurtabu alladhi asha ala arribati washaki wa adami alyaqin, ama yule mwenye shaka ambaye aliishi juu ya shaka na bila ya uhakika. Wa in kana yad'i alislam, hata kama alikuwa akidai Uislamu, idha kana indahu shukukun wa indahu raibun fi dinillah, akiwa anashaka na anashaka katika dini ya Allah, kalmunafiq, kama mnafik, fa innahu yatalajlaju, kwani mnafik yatalajlaju ay yataraddadu, anatia shaka. Fa idha qalu lahu, wakimwambia man rabbuka, nani mola wako, yaqulu la adri, sijui. Wa idha qalu ma dinuka, wakimwambia ni ipi dini yako, yaqulu la adri, sijui. Wa idha qila man nabiyuka, akiambiwa akiulizwa nani mtume wako, yaqulu la adri, sijui. Ha ha la adri, sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultuhu, nilisikia watu wakisema mambo na mimi nikasema. Mnafiki atajibu hiyo. Yani annahu fi dunya yaqulu ma yaquluhu an-nasu min ghairi imanin wal iyadhu billah. Huyu mnafiki ulimwenguni alikuwa akisema wanaoyasema watu bila kuamini, bila kuamini. Mnafiki anasema wanaoyasema watu bila iman wal iyadhu billah. Hadha almunafiq alladhi adhhara alislam, huyu ni mnafiki yule aliyedhihirisha Uislamu. Mnafiki ni yule anayedhihirisha Uislamu, anafanya mambo ya dhahiri ya Uislamu, lakini moyoni mwake ni kafiri. Huyu ndio mnafiki. Mnafiki anafanya mambo ya Kiislamu, anadhihirisha, anasali, anafunga, dhahiri ya mambo ya Kiislamu anafanya, lakini moyoni mwake anaficha ukafiri. Ndio anasema hadha almunafiq alladhi adhhara alislama wa huwa la ya'taqiduhu fi qalbihi. Huyu ndio mnafiki ambaye anadhihirisha Uislamu lakini hauitakidi katika moyo wake Uislamu huo. Wa innama adhharahu min ajli masalihihi dunyawiyya, lakini anaudhihirisha Uislamu kwa ajili ya maslaha yake ya kidunia. Fayaqulu fi dunya rabbi Allah wa huwa ghairu mu'minin biha, anasema ulimwenguni Mola wangu ni Allah, lakini haamini. Qalbuhu munkir, moyo wake unakanusha maneno hayo anayoyasema, waliyadhu billah. Yaqulu dini lislam wa huwa la yu'minu bilislam, anasema dini yangu ni Uislamu, lakini hauamini Uislamu. Qalbuhu munkir, moyo wake unakanusha. Yaqulu nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa huwa la yu'minu birisalati Muhammadin fi qalbihi, anasema mtume wangu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku haamini ujumbe na utume wa Muhammad katika moyo wake. Innama yaqulu bilisanihi faqat, isipokuwa anasema kwa ulimi wake tu.
Hadha huwa almunafiq, huyu ndio mnafiki. Fayuqalu lahu, ataambiwa la daraita wala talaita, hukujua wala hukusoma. La daraita wala talaita, hukujua wala hukusoma. Fayudhrabu bimirzabatin min hadid, atapigwa kwa fimbo ya chuma, atapigwa kwa fimbo ya chuma. Yasihu minha sayhatan lau sami'ahu thaqalani lasaiqu, atapiga ukelele ambao lau majini na watu wangeusikia wangezimia. Akishapigwa hiyo fimbo ya chuma, yasihu minha sayha lau sami'ahu thaqalani lasaiqu, atapiga ukelele ambao lau wangesikia majini na watu wangezimia. Yasmauha kullu shay'in, ukelele huo unasikia kila kitu kinasikia ukelele huo, illa al-insan, isipokuwa mwanadamu. Lau sami'ahu la sa'iqa, lau angesikia angezimia. Ai lamata min alhaul, angekufa. La sa'iqa ai lamata, angekufa min alhaul, kutokana na vitisho na hofu. Wayudhayyaqu alayhi fi qabrihi, huyu nani? Mnafiki na kafiri. Yudhayyaqu alayhi fi qabrihi, yani atadhikishwa katika kabri yake, itakuwa ndogo ile kabri, inambana, hata takhtalifa adla'uhu, mpaka mbavu zake zipishane. Mbavu zitapishana kwa sababu ya kubanwa na ile kabri. Mu'min Muislamu kabri yake itakujuliwa, itakuwa pana. Munafik na kafiri kabri yake itafanywa ndogo na atabanwa na kabri, hata takhtalifa adla'uhu, mpaka mbavu zake zipishane kwa kubanwa na ile kabri. Wayuftahu lahu babun ila an-nar, atafunguliwa mlango wa kwenda motoni. Fayatihi min samumiha wa harriha, itamjia ile samum na mvuke wa moto na joto lake utamjia yule kafiri pale. Fayaqulu, atasema ya rabbi la tuqimi saa, e Mola wangu wa haki usikisimamishe kiyama. Hadhihi aishatuhu wa halatuhu fil qabri wal iyadhu billah, haya ndiyo maisha yake mnafiki na kafiri, na ndiyo hali yake kaburini, wal iyadhu billah. Liannahu ma ajaba bil jawabi sadid, kwa sababu hakujibu jawabu la sawa. Walidhalik yunadi munadin an kadhaba abdi faafrishuhu minan nar, atalingana mwenye kulingana kwamba mja wangu huyu amesema urongo, faafrishuhu minan nar, mtandikieni katika moto. Waftahu lahu baban minan nar waliyadhu billah, mfungulieni mlango wa motoni, waliyadhu billah. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fa idha kanat hadhihi almasailu bihadhihi alahamiya wajaba alaina an nata'allamaha wa an na'taqidaha. Ikiwa masala haya yana umuhimu huu, basi ni lazima, ni wajibu wetu kujifundisha masala haya na kuyaitakidi. Wala yakfi taallumu faqat, haitoshelezi kujifundisha tu, bal nataallamuha wa na'taqiduha wa nu'minu biha wa na'malu biha, bali tunajifundisha na tunaitakidi na kuyaamini na kuyatekeleza. Ma dumna ala qaidi alhaya, muda wa kwamba tuko hai, muda wa kwamba tuko hai ni wajibu wetu tujifundishe na tuyaitakidi na tuyaamini, wa na'mala biha, na tuyafanyie kazi kutekeleza. La'alla Allah an yuthabbitana 'inda suali fil qabri, ili Allah atuthibitishe wakati wa kuulizwa kaburini, atupe majawabu ya sahihi. Yaqulu Allahu ta'ala yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah Wayudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah anawathibitisha wale walioamini kwa maneno ya thabit katika maisha ya ulimwengu na akhira, na anawapoteza wale madhalim, na Allah anafanya analolitaka. Fahadhihi al-usulu thalatha laha ahamiyatun adhima, hii misingi mitatu ina umuhimu mkubwa. Fahadhihi al-usulu thalatha laha ahamiyatun adhima, misingi hii mitatu ina umuhimu mkubwa. Walihadha rakkaza alaiha sheikh fi hadhihi risala, kwa hiyo ndio maana Sheikh ameyafanyia tarkiz na kuyatilia umuhimu katika risala hii, wa wallahaha, na akayaweka wazi, min ajli an nadrusaha wa natamaana fiha wa na'taqidaha wa na'mala biha, kwa ajili tuyasome na tuyafikirie vizuri na tuyaitakidi na tuyatekeleze. La'alla Allaha an yuthabbitana wa iyyakum bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, ili Allah tuthibitishe kwa majawabu sahihi sisi na nyinyi kwa maneno hayo thabit katika uhai wa ulimwengu na akhira.